Haya.
We NATO. Eti NATO. NATO. We Mwandagasya.
Sasa Mwakilembe, NATO ni nani?
Ndio nichanganya na ndugu zako wa NATO hawa, naona mpaka nawe nakuchanganya, nafikiria na wewe ni NATO eti.
Kwa hiyo mimi nimekuwa, yani siku hizi umevurugwa kiasi kwamba nimekuwa NATO siku hizi.
Mimi hao ndugu zako wananichanganya, ndio maana nachanganyikiwa.
Usichanganyikiwe Mwakilembe, NATO ni umoja wa kujihami.
Ni ule umoja wa manyang'au. Nisamehe ndugu yangu.
Ni umoja wa manyang'ao wa kujihami, yani wanajihami. Unajua maana ya kujihami? Yaani ni umoja wa manyang'ao ambao wanajihami. Wanajihami wenyewe. Umeona? Sasa wanajihami, sijui wanajihami kwa sababu ya nani? Kwa sababu ukiangalia unajihami. Kwa NATO ni umoja wa manyang'au, unaitwa umoja, ni umoja wa mataifa ya magharibi, ni umoja wa kujihami wa mataifa ya magharibi.
Sasa mtu anayejihami maishani, huyu mtu si ina maana hayuko sawa, ndio maana anajihami.
Yaani wanajihami, ndio maana ya NATO. Yaani wanajihami. Sasa kujihami Mwakilembe, Kiswahili chake si nikiwekeje, lakini NATO ni umoja wa mataifa. Sasa wanajihami kwa lipi? Unajihami vipi? Ni kama vile mtu anakuambia kwamba yuko ndugu yetu mmoja kule Songea, ndugu Mwakilembe, unamkumbuka yule bwana? Ananiambia kwamba ni kama vile wewe mtu anakuambia nitakuua, nitakuua. Sasa wewe huku nyumbani unaweza kuhangaika, si unataka kuhama, si unataka kukimbia mji. Yule anakuambia nitakuua, hajakuua. Sasa wewe unaogopa nini? Kwani si Mungu yupo? Yaani Mungu anasema nitakuua. Sasa wewe yeye ndo anapanga kukuua wewe. Wewe unaogopa nini?
Ni kweli.
Sasa kama NATO, kwa sababu unajua ujinga unaofanya duniani. Unajua NATO kazi kubwa ni kusimamia maslahi ya magharibi na kuvamia vamia, kwa sababu lengo kubwa la Marekani kuanzia 949 na 5 ilikuwa ni kuweka vibaraka duniani kote. Hivi Afrika kuna vibaraka?
Wapi?
Wewe unaishi wapi?
Kwanza wewe umeuliza wapi kuna vibaraka?
Wewe unaishi wapi? Yaani wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Afrika.
Unaishi Afrika? Sasa nimeuliza Afrika kuna vibaraka huko kwenu?
Hao eti ndio walisema nawaendea Buziku, si Buziku.
Ndio, safari ya kwenda Buziku iko pale pale. Mimi nauliza tu kwamba Mwakilembe kwamba Afrika kuna vibaraka? Yaani wewe unaona mambo ya kwenda Buziku ni mambo mengine. Ni wewe kunijibu kwamba ndio bwana, Afrika kuna vibaraka.
Afrika kwa kweli vibaraka wapo.
Wapo. Wapo wengi.
Wapo wengi wa kutosha.
Wapo wa kutosha. Sasa Mwakilembe, NATO wao kazi kubwa ilikuwa ni kujilinda zaidi, cha kwanza, yani wanajihami. Kwa sasa jiulize sasa, wanajihami kwa nani? Yaani nani? Yaani ni nani ambaye ni tishio kwa Umoja wa Ulaya ni nani? Mtu pekee ambaye walikuwa wanajihami naye wanamuogopa ni Urusi.
Okay.
Ni Urusi.
Kwa kujihami kwao ni kujihami kwa ajili ya Urusi.
Urusi. Cha kwanza ni Urusi. Kingine ni kufadhili mapinduzi duniani kote ili kuweka vibaraka wao, kufanya vamizi duniani kote ili kuweka watu wao, ili mradi dunia itawalike. Yaani wameweka kambi duniani kote ili mradi wao wawe na uwezo wa kulinda maslahi yao. Mwakilembe, unafahamu Mashariki ya Kati?
Mashariki ya Kati ndio.
Na wewe umeshawahi kwenda?
Mashariki ya Kati.
Sasa si ulienda enda? Sasa mbona si ulienda enda huko?
Hapana.
Kwa wewe Dubai hujaenda Dubai?
Dubai iko Mashariki ya Kati.
Sasa nauliza tu, Dubai hujaenda?
Nimeenda Dubai.
Sasa pale Dubai pale Irani. No. Iraki kuna kambi ya kijeshi ya Marekani. Nisikilize vizuri hapa. Tunazungumzia NATO na kujihami kwao, kujilinda. Wanajilinda dhidi ya nani? Wanamuogopa nani? Sawa? Iraki kuna kambi ya kijeshi ya Marekani.
Jordan kuna kambi ya kijeshi ya Marekani. Saudi Arabia kuna kambi ya kijeshi ya Marekani. Katari kuna kambi ya kijeshi ya Marekani. Brunei kuna kambi ya kijeshi ya Marekani. Umoja wa Kiarabu CIA yote unaoifahamu wewe, kuna kambi ya kijeshi ya Marekani. Mashariki ya Kati kote kuna kambi zaidi ya 34 za kijeshi za Marekani. Mpaka huko ulikwenda wewe, huko falme za Kiarabu huko kuna kambi pale ya Marekani ya kijeshi. Na hao ndio NATO, wanajihami, wanajilinda, wanajihami, wana uchumi mkubwa, wana jeshi kubwa, wana kila kitu. Wanamwogopa nani?
Ndio swali la msingi hilo.
Urusi.
Okay.
Urusi. Urusi bado. Sasa naomba nikusomee sasa hapa. Usio kwamba wewe No, usomee kidogo hapa.
Sawa. Ngoja wakati unasoma ninakumbuka vita vya pili vya dunia. Huyu Mjapani alikuwa amesha surrender tayari. Lakini pamoja na kusurrender bado walipiga bomu la nyuklia pale. Yaani unajua ni mtu amesurrender alafu tena unaendelea unampiga tena. Lakini kumbe aliwahi kuongea Nelson Mandela kuwa ule ulikuwa ni ujumbe unatumwa kwa Urusi kuwa huko ule Umoja wa Kisoviet USSR kuwa siku ukizingua tuna hii kitu hapa. Si ndio?
Akizingua nani?
Urusi.
Anamtumia nani?
Yaani Marekani alikuwa anamtumia, anampa ujumbe USSR.
Mwakilembe. Urusi alikuwa nayo.
Ndio, lakini sasa kwani miaka hiyo Wamarekani walikuwa wanajua kuwa Urusi anayo?
Walijua. Walijua na Urusi alijua. Kuna mkutano walikaa mwaka 1945 kabla hajalipua. Kabla hajalipua. Sawa? Kipindi cha vita vya pili vya dunia Urusi alikuwa yuko upande wa Marekani.
Sawa.
Sawa. Kwa mkutano wa kina Harry Truman, wakina Winston Churchill, ama Franklin Delano Roosevelt na viongozi wengine wengi ambao walikaa Potsdam Conference na Yalta Conference, hiyo mikutano ndo Harry Truman akasema kwamba anawaambia wenzake, anawaambia kwenye kikao hajapiga bado Japan. Hajaipiga Japan bado. Sawa. Anawaambia wenzake kwamba nina atomic mimi. Mimi nina atomic. Naweza kupiga nini Japan? Ndio wenzake, kumbe una atomic. Kwa Mwakilembe ni kwamba sema ni kwamba hizo atomic zote zimetumika mara mbili tu kwenye historia, Japan pale peke yake. Sawa.
Okay.
Lakini Mrusi alikuwa tayari alishaanza. Mjerumani alikuwa tayari ameshaanza. Marekani, Canada, Ufaransa, Uingereza ndio wakaja na mpango mkakati uliofahamika kama Hartmann Project. Hartmann ndio ulikuwa ni mpango mkakati ama project ambao ilikuwa inajihusisha na uundaji na utengenezaji wa mabomu ya atomi ama ya nyuklia duniani. Kipindi hicho walikuwa wanashirikiana na watu wote. Sawa. Kwa hiyo Mjapani alikuwa hajasurrender vile inavyotakiwa. Sawa. Na lengo la Marekani alipanga kuishambulia Japani sio mwaka 1945. Marekani alipanga kuishambulia Japani mwaka 1941. Bunge la Marekani ndio liliidhinisha, kwa sababu kipindi hicho chote Mjapani alikuwa ndo tishio duniani pia vile vile, umeelewa? Alikuwa anashika nafasi ya 8 mpaka ya 9 kwa taifa lenye nguvu kijeshi duniani.
Kwa bunge la Marekani baada ya Mjapani kushambulia meli ya Marekani in the Pearl of Harbor, kipindi hicho aliposhambulia ile meli, Marekani alikaa kimya. Bunge ndio lilikaa, bunge ndio lilimruhusu Marekani kwenda kupiga Japani. Japani yani kutumia atomi ama nuclear sio rais mwenyewe, ni bunge ndio lazima likae lijadili, ndio rais apewe kibali ndio kwenda kulipua. Sawa Mwakilembe? Kwa hiyo sasa mimi sasa umenipeleka mambo ambayo yani umenipeleka mbali sana mali. Yani mimi nilikuwa niko huko. Sasa umenipeleka mbali.
Turudi NATO hapo kwenye hiyo. Nisomee hiyo taarifa.
Sasa unanipeleka mambo ambayo yani ambayo sikuwepo kabisa. Yani sasa Mwakilembe, wewe ungesema kwamba bana hata umenipeleka huko wapi sijui. Eh?
Haya, turudi NATO hapo.
Basi hata tu mimi nikazie, hata mimi ningali unafahamu rais wa Algeria?
Algeria.
Eh.
Anaitwa nani? Simfahamu.
Anaitwa Abdel Majidi Tebboune. Alivyokuwa Urusi amesema hivi. Putin ni rafiki wa wanadamu. Umenisikia hapa? Umesemaje Mwakilembe?
Putin ni rafiki wa wanadamu.
Putin ni rafiki wa wanadamu wote. Rafiki wa nchi zote duniani. Kauli hiyo amezungumza rais wa Algeria. Sasa Mwakilembe, mimi bwana nikuache bwana. Dangu maisha huku.
Kwa hiyo hutaki kuniambia ya NATO eh?
Sasa wewe unaniingizia mambo ya historia tena. Mimi na mambo ya.